Afunuliwe Bwana Yesu. Mtu wa Mungu, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Habari za leo, habari za wakati kama huu, ninaamini tuko salama kabisa. Ni jambo jema la kumshukuru Mungu, maana ni mambo mengi ambayo Mungu ametuepusha nayo, ametulinda. Tuna kila sababu ya kumshukuru kwa kila jambo ambalo tuko nalo mbele yetu na tumekuwa nalo, tunaishi nalo. Tuna kila sababu ya kuomba, kuendelea kuomba, kupambana, maana yuko mfalme wa dunia hii ambaye anapambana na hatima zetu, anapambana na kusudi la Mungu ndani yetu. Lakini ipo njia njema kabisa ambayo Mungu ameiandaa. Wewe uombaye kwa imani, uombaye kwa mamlaka na umtafutaye kwa bidii, na ndivyo itakavyokuwa na hata leo. Najua viko vifungu vingi vinakusumbua, yako mambo mengi sana yanakusumbua, yako ndani yako yanakusumbua. Kuna malango mengi yanakusumbua ndani yako ambayo adui amekuwa akiyaweka kwako kama kikwazo. Unafanya mengi yafunguki, kuna vikwazo, kuna vizuizi, kuna laana, kuna mambo mengi ni ya giza. Unakuwa ni kama unataka kufanikiwa, lakini mambo yanatokea mengine tofauti. Leo ni leo, na kuhakikishia leo ni leo. Haya maombi yanakwenda kukufanya kuwa kiumbe kipya kabisa, maana tutainua mikono kwa furaha kabisa. Lakini imeandikwa Kutoka 9:23-24, Musa akaunyosha mkono wake kuelekea mbinguni, na Bwana akaleta ngurumo ya mvua ya mawe na moto ukashuka juu ya nchi. Bwana akanyesha mvua ya mawe juu ya nchi yote ya Misri. Leo tutakwenda kushusha huu moto, tutakwenda kutelesha huu moto ambao ulitokea Misri, Musa aliponyinua mkono wake moto ulishuka, nasema ngurumo ya mvua ya mawe ikatelemka kwelikweli. Leo popote ambapo adui alikuwa ameweka makazi yake, ameweka nguvu yake, kuna kitu kitatendeka. Inua moyo wako na imani yako kabisa, ili moto unaposhusha ukashuke kabisa na kuteketeza kila ambacho kimekuwa kikwazo kwako. Tuombe wote. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru Bwana Yesu. Asante Mtakatifu kwa ajili ya sasa na majira haya, e Bwana. Ninakutukuza Yesu Kristo, wewe ni Mungu mkuu, wewe ni nguvu, wewe ni uzima. Ninakutukuza kwa ajili ya neema na uwezo na nguvu. Ninakutukuza kwa ajili ya kibali Mtakatifu. Limidiwe Baba jina lako na litukuze Baba jina lako. Wewe ni Mungu mwenye uweza, wewe ni Mungu mwenye nguvu, wewe ni Mungu unayeishi, ni Mungu mwenye mamlaka. Ninakutukuza kwenye kila jambo, hata yale Baba ambao sikuyaona na hata sikusikia, lakini Mungu uliyehifadhi ili muda ukifika nikutukuze tena, nishuhudie tena. Nimesimama tena mbele zako Baba, unisikie Baba kuomba kwangu, usikie Baba kulia kwangu leo, maana ni maovu yako ndani yangu Bwana, dhambi zimekaa ndani yangu, uko uharibifu mwingi ambao umekaa ndani yangu. Ninaomba rehema, ninaomba toba Mtakatifu, unirehemu Yesu Kristo. Kila ambacho Baba kimekuwa mbele yangu, kimetoka ndani ya mwili wangu, ndani ya akili zangu, kikanitenga na wewe Bwana, kupitia matendo haya, yamkini ni mawazo, yamkini ni mizaa e Bwana, yamkini ni kuhukumu nilivyoviona mbele yangu, lakini Baba vyote vikanitenga na wewe. Ninaomba rehema, ninaomba toba, nisamehe e Bwana, nisamehe Baba mbinguni, unitakase kwa damu yako, unioshe Mungu Mwokozi, nikauone uzima tena, hata mahali hapa nilipo, ndani ya kila ambacho nashughulika nacho, ndani ya njia zangu zote, popote ambako nilianguka, nikapoteza uaminifu, nikawa mbali na wewe e Bwana, nisamehe Mtakatifu, maana ninanyenyekea na unyenyekevu mbele zako Bwana. Unisamehe Yesu Kristo, kama magharibi ilivyo mbali na mashariki. Baba, naomba leo na dhambi zote ambazo zimekuwa ndani yangu ziwe mbali na mimi, ziende mbali na mimi, zisiwepo tena kwangu. Kile kifungo ambacho kimekuwepo kwangu Kikatokana na tabia iliyokuwa ndani yangu, ndani ya mawazo yangu, ndani ya moyo wangu, ndani ya jina langu, ndani ya wakati wangu. Ninakuomba e Bwana, usimame tena mtakatifu Baba, kaonyoshe mkono wako wa rehema, uyaguse maisha yangu, uguse njia yangu, uguse kutoka kwangu, uguse kuondoka kwangu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Naliita jina lako Baba, ninakuita mtakatifu, Mungu mkuu, Mungu unayesamehe, Mungu unayefuta makosa ya watu, Mungu unayesamehe, usiye mwepesi wa hasira. Ninaomba leo e Bwana ujulikane tena kwangu, ujulikane mtakatifu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Rehema zako zionekane, rehema zako zisikike tena, rehema zako zitembee tena Baba, ili Baba ninaposimama mtakatifu, ukuu wako ukaonekane tena, majira yakaonekane tena, mbingu zikafunguke Bwana, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Takatifu, mtakatifu, uliyeshusha moto Misri, uliachilia ngurumo ya mvua yenye mawe ndani ya mji wa Misri, maana ni mvua na moto ambao viliwaka Baba, na utofauti ukaonekana, havikuwahi kutokea mwanzo. Na mimi leo ninasema haikuwahi kutokea moto ambao utawaka leo. Kwa imani imesimama tena. Na unyosha mkono huu Baba, ikawe ishara ya kushusha moto sasa. Nanyosha mkono e Bwana, ikawe ishara ya kuachilia moto kwenye kila njia, kwenye kila mamlaka, kila mahali ambapo wamesimama adui, mahali ambapo kuna mapepo, kuna majini ambayo anatembea. Yule jini mahaba anayezuia nafasi yangu, anayezuia jina, anayezuia mahusiano yangu, anayeachisha, anayenitoa kwa watu, anayevuruga maisha yangu, aliyenipa hasira, na upeleka moto wa Mungu, na uwasha moto wa Yesu Kristo, na uwasha moto wa Mungu, moto kateketeze vile vikwazo vyote ambavyo vimekuwepo kwenye maisha yangu, kwenye macho yangu, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Na uwasha moto wa Yesu, na ushusha moto sasa kwenye kila njia, mahali ambapo wameziba nafasi, na ushusha moto wa Yesu, na ushusha moto wa Mungu, na ushusha moto wa Yesu kila mahali ambapo nimefungiwa mimi, nimekamatwa mimi, kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, na ushusha moto wa Mungu, na ushusha moto wa Yesu mahali ambapo sasa ni mizimu ya familia ambayo imenifunga mimi, imenikamata mimi, na ushusha moto wa Mungu kwenye kila uchawi ambao ulifanyika, kila mahali ambapo nilitamkiwa maneno, na ushusha moto wa Mungu, moto wa Yesu wake, moto wa Yesu wake, moto wa Yesu wake, na uwasha moto wa Yesu, na uwasha moto wa Yesu kwenye kila njia, kwenye kila mamlaka, kwenye kila hatua, na ushusha moto wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu, na ushusha moto wa Yesu, na ushusha moto sasa kila mahali ambapo waliweka mitego, waliweka mashimo yao, waliweka uharibifu, waliweka uganga wao, waliweka uchawi, na ushusha moto wa Yesu, na ushusha moto sasa. Natembea kabisa kwenye kila madhabahu ambayo inatumika kwangu, ambayo imenifunga mimi, imenilegeza mimi, inaleta magonjwa, inaleta uharibifu, na upeleka moto wa Yesu, na uwasha moto sasa, na uwasha moto kabisa walionimiliki wote, wale watu wa giza, wale watu wa giza, roho za kuzimu, roho za uharibifu zilizotoka majini zikapanda sasa kwenye maisha yangu, wakaingia kabisa, wakavaa nafasi yangu, wakavaa jina langu. Na uwasha moto wa Yesu, na uwasha moto wa Mungu, na uwasha moto wa Yesu, na uwasha moto wa Mungu kwa damu ya Yesu Kristo. Inatembea kabisa, inaachilia moto wa Yesu, inaachilia moto wa Mungu, inaachilia moto wa Yesu, inaachilia moto wa Mungu. Nakataa kabisa kuwa chini ya giza, nakataa kabisa ndani ya vizuizi hivi ambavyo vimekuwepo vilivyonitazama. Wakati wa mafanikio wakaleta ukuta, wakati wa kucheka walileta ukuta, wakati wa kutembea wakajenga ukuta. Leo nasema sasa, kila ukuta ambao umekuwepo kwangu, ninaachilia moto, ninaachilia moto, nateketeza kuta zote za uovu, nateketeza nguzo zote, nateketeza mamlaka zote, Nauwasha moto, nauwasha moto kwenye mikono yangu, nauwasha moto kwenye tumbo langu, kwenye kiuno changu, nauwasha moto ndani ya maingilio ya nyumba yangu, kwenye mlango wa kuingia, mlango wa nyuma, mlango wa mbele, mlango wa katikati, mlango wa kila chumba, nauwasha moto, nauwasha moto kwenye mlango wa kazi, mlango wa biashara yangu, nauwasha moto wa Yesu Kristo, mlango wa afya, nauwasha moto, mlango wa ndoa yangu, nauwasha moto wa Yesu Kristo. Ewe adui uliyekuwa umeniteka, uliyekuwa umesimama, uliyekuwa umejinua, unatembea kabisa na nafasi yangu mimi, umewaka ndani yangu, umekamata nafasi, ninakuvuruga leo, hauna mamlaka tena, hauna kibali tena, ninakuvuruga kabisa. Naondoa misingi ya giza, naiondoa yote, naisambaratisha, naiteketeza yote, naiangamiza kabisa, iteketee kwa moto, iangamie kabisa. Yeye yule ambaye alikuwa amejinua, amepanda ndani yangu, kwenye maisha yangu, analeta kabisa yale mauzauza ninayoyaona sasa yanayotokea kabisa. Maana aliponiita niliona mafanikio, lakini nikaona kimya kimetokea tena. Nilipoitwa kwa kazi nikaona kimya, nilipoona nafasi ya kufanikiwa nikaona ukimya umenijia tena. Baba, tazama, naondoa ukiwa sasa ambao ulikuwa ndani yangu kwa moto wako Yesu Kristo, naondoa ukiwa kabisa, naondoa mamlaka zote, matambiko yote, maagano yote, yote nayafuta kwa moto wa Yesu Kristo, na uwasha kabisa ndani ya kila njia, njia panda kote, ile njia kuu ya uovu na upanda moto kabisa, natembea kabisa, maana imeandikwa, maana Mungu wetu ni moto ulao, na mimi nasimama kama alivyo moto Mungu, ndivyo nami sasa ninaenda kuwa moto kwenye kila njia. Mimi ni moto kuanzia utosi wangu mpaka nyayo za miguu, mimi ni moto, mimi ni moto kwa damu ya Yesu Kristo. Imeandikwa, je, neno langu sio kama moto na nyundo ivunjayo mawe vipande vipande? Nami natembea sasa katika neno sasa, ninautuma moto, ninautuma moto, sintokuwa tena kama nilivyokuwa naishi, maana tazama, na kwenda kuchipuka upya, na kwenda kuwa kama mti uliyechipuka kando kando ya mto, ambao haunyauki na majani yake yanyauki na matawi yake yanazaa. Leo nasema kabisa, nitaongezeka sasa, nitazaa upya tena, sitokuwa chini ya giza, sitokuwa chini ya uovu. Kwa damu ya Yesu Kristo, kazi zangu zitazaa, biashara itazaa, nyumba yangu sasa itaongezeka, watoto wangu watauona uzima, ndoa yangu itazaa kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina la Yesu. Naweka uzima tena, naweka nguvu mpya, naweka mamlaka mpya, naweka jina jipya, naweka mwanzo mpya, naweka utawala mpya katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, Bwana Yesu, nauomba uzima tena na nafasi mpya Baba, ukamiliki ndani yangu, uongezeke kwangu Bwana, uongezeke ndani yangu katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu. Hakuna roho chafu tena itakaonigusa tena, maana mimi ni mpya, nimeshinda sasa, kama ilivyoandikwa, nao wakamshinda kwa damu ya mwana-kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Na mimi nazungumza kwa neno la ushuhuda huu, natamka kushinda, natamka kushinda kwa damu ya mwana-kondoo, natamka kuinuka tena, natamka kuwa mpya. Hakuna maagano tena, hakuna ndoa ya kipepo tena kwenye maisha yangu. Mimi ni mpya sasa kwa damu ya Yesu Kristo. Hakuna giza tena, hakuna kuchelewa tena, hakuna kucheleweshwa. Nitavuka sasa, nitauona uzima, nitavuka sasa ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili, nitamiliki mimi, nitatawala sasa. Mimi ni mtu mpya kwa damu ya Yesu Kristo, sintokuwa tena kama ilivyokuwa, maana nitashinda ndani ya nyumba yangu. Nyumba yangu sasa haitakuwa nyumba ya giza, haitakuwa nyumba ya uovu, itakuwa ni nyumba yenye mafanikio, itakuwa ni nyumba ya kuongezeka, itakuwa ni nyumba yenye furaha, itakuwa ni nyumba yenye faida, yenye bahati, yenye baraka, yenye utajiri. Ndoa yangu haitakuwa ndoa ya giza, itakuwa ni ndoa ya baraka, ndoa ya uzima. Watoto wangu hawatakuwa watoto wa giza, ni watoto wa nuru. Kwa damu ya Yesu Kristo na kwa jina Yesu, mimi nasema itakuwa tena kawaida. Kuanzia leo hii ninakwenda kuvuka, ninakwenda kuinuka, ninakwenda kusimama, ninakwenda kutawala katika jina Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu ninaomba na kuamini.
Amina. Mungu akubariki mtu wa Mungu na kutamkia uzima na moto wa Mungu kazidi kuwaka ukashinde kila sehemu. Mungu akubariki. Amen.